Wazungu wanasema ladies and gentlemen, brothers and sisters, sisi Waswahili tunasema mabibi na mabwana. Naomba mniruhusu kuwatambulisha kwenu msanii wa muziki mwenye asili ya hapa hapa East Africa, ila right now makazi yake yako huko nchini Marekani. Ana ngoma yake moja inaitwa Salima. Sasa ukisikiliza ngoma hii kwa sikio fulani hivi, lazima usikie kuna namna inafanana na ngoma fulani ya BABALEVO ambayo yuko na Diamond Platnumz inaitwa Shusha. Hii inaitwa Salima.
Bible Inu vyanoga KingReagen Salima akitikisa Salima Aibo Salima Nyamba na.
Na washusha, na washusha, na washusha, na washusha, na washusha, ona na washusha, na washusha.
Kwa hiyo ukisikiliza kwa makini utagundua kuna namna kama zinafanana hivi. Sasa sijui nani amesample kwa mwenzake, ila maybe KingReagen amekuwa inspired na Shusha kwake BABALEVO pamoja na Diamond Platnumz, au BABALEVO ndo amekuwa au alikuwa inspired. I don't know. Wewe utaniambia hapo chini kwenye sehemu ya maoni. By the way, kwa wale ambao mfahamu, KingReagen ni msanii ambaye amekwisha fanya kazi na wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika Mashariki. Amekwisha fanya kazi na msanii kama Lolilo. Lolilo ni msanii mkubwa kutoka nchini Burundi. Ndio msanii ambaye alishawahi kuwashirikisha Diamond pamoja na Alikiba kwenye nyimbo mbili tofauti. Ya kwanza alifanya na Diamond, tena kwa Diamond alifanya nyimbo mbili nakumbuka. Wale wahenga wenzangu mtakuwa mnamfahamu vizuri Lolilo. Kuna ngoma moja inaitwa Najua ambayo ilikuwa ni hit song kubwa sana hapa East Africa enzi hizo, miaka zaidi ya 12 iliyopita, can you imagine? Na kuna ngoma yake nyingine inaitwa Nkarila. Then ngoma ambayo amshirikisha Alikiba inaitwa Maneno Matamu. Kusikiliza wimbo huu mwanzo mpaka mwisho unaoitwa Salima wa kwake KingReagen, ili uje hapo uniambie unaonaje, unafanana kweli na ile Shusha ya kwake BABALEVO pamoja na Diamond Platnumz. Bonyeza hiyo link iliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description. Fungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza wimbo huo kwa urefu zaidi, alafu uje hapo uniambie unaonaje, ni kweli ngoma imefanana na wimbo wa Shusha kwake Diamond Platnumz au la? By the way, sio Lolilo tu, KingReagen alishawahi kufanya kazi pia na msanii kama Wiz Designer na wengine wengi, so anafanya vizuri sana. Sikiliza kwa umakini wa hali ya juu hiyo ngoma yake inaitwa Salima kupitia link iliyokuwekea hapo chini kwenye sehemu ya description, kisha uje hapo uniambie cha kwanza unaionaje ngoma, unaipa asilimia ngapi? As you know always huwa nawacha nyinyi mwe majudge. Then niambie unaionaje, ni kweli inafanana na Shusha ya kwake BABALEVO, mtaalamu fundi manyumba akiwa na Diamond Platnumz? Utaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.